Naitwa Weso Kana Master Babji.
Simba leo wamepoteza na kuiachia ngazi ya pili na kukaa nafasi ya tatu. Unawezaje kuzungumzia huu mchezo wa leo?
Mchezo mzuri, kuangalia mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Kwani nikifungwa ndo mwisho wa ligi? Si bado naendelea kujipanga kwa mechi zijazo.
Mchezo umechezeka na umetizama mchezo umeuona, kiuhalisia mchezo haukuwa mzuri, labda tutarajie nini mbeleni?
Wewe ndo unasema mchezo sio mzuri, mchezo ni mzuri, sema makosa madogo madogo mwalimu aenda kurekebisha. Inshallah mechi ijayo tuonyesha makali yetu.
Yeah, mimi naitwa Abdullahi AK Artist Lai. Da, imani nimefurahi sana. Siri ya ushindi ni ya mwalimu wetu mpya Cedric Kaze, kaja na mfumo mpya, timu imeperform vizuri, tumeshinda. Nilikuwa nategemea muunganiko lakini tumeshinda ndio, lakini bado muunganiko, chemistry yenyewe bado haijakolea, lakini tumeshinda, tunashukuru, tunamshukuru Mungu. Tumpe muda, tumpe muda kama mechi nne tatu au mbili. Tumpe muda kwa sababu mpira sio kama chumvi kwamba unaweka tu unakolea hapo hapo. Kwa hiyo inabidi aingize falsafa zake, wachezaji wamuelewe, wachezaji waelewane, basi tutaona vitu vizuri mbele. Tonombe Mukoko Seje, holding midfielder yule Kikongomani, anajua sana mpira. Na mimi nimefurahi tu kwa sababu adui muombe njaa. Akipotea siko tu furaha. Ndo kazi imeanza, kwa hiyo huwezi jua kwa sababu katika hii ligi ya sasa hivi ukidraw mechi tatu ina maana wewe ushaluzi. Ukifungwa mechi mbili tuna maana ni wewe kuja kuwapata wenzako issue, yani watu wanakimbizana sasa hivi. Kwa hiyo ukidondoka tumewachia watu gap. Mimi napenda wapoteze tu. Waharibikiwe, si tusonge mbele tushinde.
Kwa jina naitwa Oscar Lampard Mnyama au Pascal Wawa.
Leo umepoteza na pia shida kubwa, mwalimu amekosea.
Hakuna kukosea kwenye mpira. Yaani wale wamecheza vizuri ndio maana wamepata matokeo, sisi tumecheza vibaya ndio maana tumefungwa. Kwa siku nzima sio kweli. Timu imecheza vizuri, tumepata nafasi kama 10 tumekosa, wao wamepata nafasi moja wametumia, wametufunga. Huwezi kujua bwana, mpira siku zote wewe unaweza kaa bingwa ukafungwa. Kwa mfano msimu ulioisha si mabingwa, Yanga katufunga. Badiliko inategemea kama wale mambo yao yatakuwa safi wakina Wawa nani, basi tutamaliza tu. Yanga sikelele, hawajazoea kushinda, alafu ndo furaha yao sisi tukifungwa ni sababu kubwa sana. Kwa mfano sisi tuna wachezaji 7 pale hawapo, sawa, wenzetu wapo full. Kwa hiyo na sisi tukiwa sisi ukote tufungwe, tutamsubiria si ndugu yetu tukiwa wote kamili. Tunaeleweka. Alitufunga goli moja akaongea, tukamwambia basi tulia, kuna biriani tumekuandalia. Akaja akachezea koki akaloa. Yanga hamna kitu pale, hamna team share. Wamemleta yule Keisha Karinyo, sijui hamna kitu, ni Keisha yule.